Unaitwa nani baba?
What is your name?
Yeah? Ma?
Mponjoli Bedon.
Kuna vitu viwili ninavyoviona kwenye maisha yako.
There are two things that I see.
Unanifahamu?
Do you know me?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana, sasa umekuaje hapa na unijui?
Ndio mtumishi.
Kuna vitu viwili ninavyoviona kwenye maisha yako.
There are two things that I see in your life.
Ingawa unijui, lakini Mungu unamjua eh?
Maybe, do you know God?
Namjua.
Eh?
Ndio.
Eh. Cha kwanza na kuona kwenye maisha ya aina mbili.
The first thing, I see you in the life of two kind of life.
Unaishi maisha ya kwako sometime, na wakati mwingine unaishi maisha ambayo sio ya kwako.
You live your own life. Another time you live the life that is not yours.
Ha?
Ni kweli.
Umezaliwa kwenye familia ambayo baba yako hana msimamo.
You will be born in the family that
Kweli, ni kweli.
Ha?
your family has not bold or firm.
Ni kweli.
Hana
Your father,
Simama.
wala hana ubaba ndani yake.
there is no fatherhood inside him.
Ni kweli.
Do you understand me
Umeshaelewa vizuri?
Nimekuelewa.
clearly?
Ukaanza kukimbilia kutafuta mapema, kwa sababu nakuona Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania.
You started early to see because out of the border of Tanzania and out of the Tanzania.
Ndio.
Ananielewa huyu kweli?
Do you understand me?
Where are you from?
Kutokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Umetoka Dar es Salaam.
Ndio.
Na kuona ng'ambo na nakuona Tanzania.
I see you abroad and I see Tanzania.
Unaelewa?
Do you understand me?
The way utakavyofanikiwa ni wewe.
The way you
Ukifeli sio wewe. Akipiga hatua ni yeye.
it is him.
Akirudi nyuma sio yeye.
The moment you come back, it's not him.
Na hichi kitu kinakupa shida kubwa sana.
And these things troubles you. Do you understand me?
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ha?
Nimekuelewa ndio.
Babu yako yuko wapi mzaa baba?
Where is your grandmother?
Alishafariki.
Wapi?
Mbeya.
Baba
Where's your father? Your father
Alishafariki naye.
naye alishafariki.
Ndio.
already died.
Wewe ndio uko hai.
Ndio.
You're the one that remain.
Kama ungekuwa hai mzee ungekuwa fogo. Yaani nakueleza ukweli, kama ungekuwepo wewe ungekuwa tajiri la kihistoria.
If you'll be you, you'll be a rich man of history.
Nakwambia ukweli. Kama angekuwa na uhuru wa kuishi maisha, eh?
If you have the freedom to live his own life, I just go clap for Jesus.
Pe Yesu makofi mazuri. So kuna nguvu inamlazimisha aishi maisha ambayo sio ya kwake.
So there is power that forces him to not live his own life.
Kwa hiyo upo kwenye kitu kinachoitwa mvutano wa mema na mabaya.
You are in the
Yaani wewe hata upate hela itaenda tu.
resistance of pulling of good and evil. Even if you get money, it
Saidia mtumishi.
Ha?
goes.
Umeoa?
Ndio.
Have you married?
Eh?
Nimeoa ndio.
Umeoa lini?
When did you marry?
2008.
Yuko wapi mke wako?
Where's your wife?
Yuko Dar es Salaam.
Anafanya nini?
What is she doing there?
Yuko Dar es Salaam.
Ngoja niache ya ndoa nisije nikayatoa hapa. Ndio maana kila ndoa ina chumba, si ndio? Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Amina.
Na kwa sababu Yesu anakupenda,
Because Jesus loves you,
hii kesi itakuacha.
this curse will leave
Amina mtumishi.
Sawa eh?
you.
Kwa sababu
Amina.
Because
huna hatia.
you have no,
Changamoto yako ulionayo.
they go well.
Unasikia ndugu yangu?
Do you understand me?
Ha? Ah, huwezi ukajenga angali una mvutano na yasiyofaa.
You can never build while there is a resistance of things that is not right.
Nani anataka kuwa na kitu kizuri?
I mean, do you want good things in your life?
Ha? Ukitaka maisha yanyooke,
If you want life to go straight,
lazima uishi kwa mema.
good.
Brother, usiogope.
Brother, don't be afraid.
Muda wako wa mafanikio na kuishi maisha yako ni huu.
The time of your success and to live your life. Now,
Umeshawahi kupita kwenye meli?
have you ever crossed the ocean?
Eh?
Ndio, ndio.
Ulipita ulienda wapi?
Where do you want?
Eh?
Zanzibar.
Ngoja. Yaani hapa tunachokifanya ni kumwambia baba yake ishi kivyako. Huyu na yeye aishi kivyake. Nikishatenganisha hivi vitu viwili, huyu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu sio yeye tena.
When I separate these two things, this one, the first year, third year is not him again.
Tunaelewana vizuri?
Do you understand me clearly?
Alafu sasa hapo ndio nitamwambia aokoke.
Now that I'll tell you, born again.
Kwa sababu kwenye hii hali mimi siwezi mwambia aokoke.
In this situation, I can never tell him to be born again.
Kwa sababu wokovu ni kuhamishwa katika nguvu za giza na kuingizwa katika ufalme wa nuru.
Because salvation, to be transformed from the power of darkness and be placed in the kingdom of light.
Tumeelewana vizuri?
Do you understand me?
Eh?
Ndio.
Hizi nguvu zilianza kushindana na wewe sana kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu.
This power began to resist you since January this year.
Hazikutaka uje huku.
Didn't want you to come this side.
Ah. Kwa sababu mimi na mizimu hatuelewani.
Because I and evil ancestor were not.
Yes! Jesus. Name of Jesus. Oh, kila ulipopita Yesu ulitenda mema.
Kila ulipopita Yesu ulitenda mema.
Mwache. By the blood of Jesus, I send you free.
Kwa damu ya Yesu, kuweka huru.
Wake up.
Simama.
Brother, ushawahi kuvaa pete?
Kaka, have you
Pete.
Eh?
put on a ring?
Nilivaa mara ya kwanza afu nikavua.
Eh?
Wakati nilivua mara ya kwanza nilivaa kwa muda miezi michache afu nikaachana nayo.
Ulivaa kwa muda mchache alafu ukaachana nayo.
Ndio.
Put on a ring for a few months?
Hiyo pete ninavyoongea iko kaburini.
It is in the grave.
Kwa hiyo nina kazi ya kutumana wajumbe wakalete pete.
I have a work
Alafu tutakuja kuzungumza swala lako na mkeo.
so that I will speak the issue between you and your wife.
Sawa eh?
Sawa.
Okay?
Mke wako sio mbaya bana.
Your wife is not bad one.
Kaa. Pe Yesu makofi mazuri.
Celebrate the good club of Jesus.